Mpango mzuri wa kifedha hujibu maswali makuu kama: ni kiasi gani utawekeza kila mwezi? Ni aina gani ya uwekezaji unaozingatia? Ni muda gani utaacha fedha zikue kabla ya kuzihitaji? Ni hatua gani utachukua endapo mambo hayataenda kama ulivyotarajia? Mwekezaji asiye na mpango mara nyingi hufanya maamuzi ya kihisia na kubadilisha mwelekeo kila mara, lakini mwenye mpango anaongozwa na dira yake, siyo hali ya sasa ya soko. Faida ya kuwa na mpango: kukuza uthabiti. Unapojua unachotaka na hatua zako, hautayumbishwa kirahisi na vishawishi vya nje. Kupima maendeleo. Mpango unakupa kipimo cha kuona kama unasogea kuelekea malengo yako au la. Kukupa nidhamu ya muda mrefu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini unawekeza na kwa muda gani, hivyo huwezi kukata tamaa kirahisi. Kupunguza hofu. Ukiwa